Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Polisi wa Kenya leo wametawanya kwa gesi ya machozi na kuwakamata wanaharakati waliokuwa wanaandamana Nairobi kupinga ukosefu wa haki dhidi ya serikali. Serikali ya DRC yapeleka wababe wa kivita wa zamani ICC kushawishi wanamgambo katika majimbo ya mashariki kuweka silaha chini. Wafanyakazi wa uokozi kusini mwa Japan waendelea na zoezi la kuokoa watu kutoka kwenye nyumba zao baada ya mafuriko kuua takriban watu 50 katika mkoa wa Kyushu. Haujambo, ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha sasa upate habari moto moto kutoka VOA Swahili katika makala haya ya Duniani Leo. Tunaanzia huko Kenya ambapo polisi mjini Nairobi nchini humo leo wamefyatulia risasi na mabomu ya kutoa machozi, wamefyatua mabomu ya kutoa machozi na kuwakamata wanaharakati waliokuwa wamekusanyika kufanya maandamano kupinga ukiukwaji wa haki unaofanywa na serikali ambao umepata shinikizo la ziada mwaka huu kutokana na tuhuma za makundi ya kutetea haki kufuatia ukatili unaofanywa na polisi wakati huu wa janga la COVID-19. Wanaharakati wanasema waandamanaji kutoka maeneo kadhaa walipanga kutembea kutoka nyumbani kwao hadi katikati mwa jiji la Nairobi, lakini wengi walitawanywa au kukamatwa kabla hawajafika huko.
We are not harmed and we wanted just to take our petition.
Hatuna silaha na tumetaka kufanya maandamano yetu kwa amani, lakini kama unavyoona polisi wako na silaha. Wamewakamata baadhi ya wenzetu na kuwaumiza wengine.
Hatuwezi kuendelea kuvumilia ukatili wa polisi sisi kama jamii, kama Wakenya na pia kama watu tulioamua kufanya Kenya kuwa nyumbani kwetu. Hatuwezi kuvumilia tena na tutaendelea kuandamana kwa amani mpaka ujumbe utakapowafikia.
Wanaharakati wanakusanyika kila Julai 7 wakiadhimisha mwaka 1990 wakati wapinzani wa rais wa zamani Daniel Arap Moi walipozindua siasa ya vyama vingi. Na wakati huo huo, hatma ya wanafunzi nchini Kenya hatimaye imefanyiwa uamuzi, hii ikiwa ina maana kwamba baada ya Wizara ya Elimu na ile ya Afya kufikia maamuzi kwamba taasisi za elimu Kenya zitaendelea kufungwa hadi Januari mwakani. Hata hivyo, vyuo vikuu vitafunguliwa kwa awamu na Wizara ya Elimu itafuatilia zoezi la kubaini taasisi ambazo zimefikia mahitaji yake. Uamuzi huu umechochewa na kuongezeka kwa idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini, huku Wizara ya Elimu ikitambua kuwa kutekeleza sheria ya kukaa umbali wa mita 1 na masharti mengine huenda ikawa changamoto katika shule za msingi na upili. Walioathirika zaidi wakiwa ni watahiniwa wa mitihani ya kitaifa na darasa la 4 na kidato cha 4 waliotarajiwa kufanya mitihani mwishoni mwa mwaka huu. Wakati huo huo, Wakenya wametoa maoni tofauti kuhusu serikali kufungua mipaka ya kaunti. Tutazame taarifa hii inayoelezwa hapa na Ubabdi.
Zaidi ya miezi miwili wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma nchini Kenya walipoteza kazi kutokana na janga la korona.
Hizi magari zinalisha watu wengi sana. So venye hizo gari zilisimamishwa, watu wengi wamepata shida up to now. Sasa venye zilifunguliwa, heri tumepata nafuu kidogo. Sasa up for now bado hazianza muda, lakini tumepata nafuu kidogo.
Hata hivyo, ni afueni kubwa siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua mipaka ya nchi.
Nimeathirika sana na janga la corona. Kwa hivyo rais wetu amefanya vizuri kufungua njia kwa hiyo hali tuende nyumbani tukashughulike na mambo ya ukulima.
Lakini taifa la Kenya linapochukua uamuzi wa kufungua mipaka, hisia mseto imezuka kwani visa vya korona vinazidi kuripotiwa nchini Kenya.
Kuna vikwazo ameweka na sio lazima watu waende nyumbani kwa sababu aliwaambia kwamba kuna wamama wako nyumbani over 50 years, nao pia lazima tuwajali. Alafu before tuende nyumbani kuna barua tunatakana kuwa nazo. Hiyo barua hiyo ya corona, huo umepimwa ya kwamba uko negative.
Rais amefanya kitu cha maana sana kutufungulia, kwa sababu uchumi kawaida tulikuwa tumeanza kuteseka. Wenye tunaishi Nairobi tulikuwa tumeona ni kama tumefika mwisho, but at least saa hii tunaweza enda nyumbani, hiyo movement, hiyo freedom at least.
But kama tunaenda kuconsider hizo facts zenye ametuwekea, tunajua tunaenda kufufua uchumi pamoja.
Tangu serikali ya Kenya kuifunga mipaka yake na hata kusitisha safari za ndege, asilimia kubwa ya Wakenya wenye mapato ya chini walijipata katika hali ngumu ya maisha. Japo sasa matumaini ya kukwamua uchumi wa taifa unapigiwa upatu, wanaazimia maisha kurejea kama kawaida.
Wenye nategemea sana ni wenye wanasafiri. Sasa venye ilifungwa hivyo nimeumia zaidi, hata nyumba sahii sijalipa kama miezi 3 hiyo. Nadaiwa karibu nitolewe nje, lakini Mungu ndiye amenilinda, so nimeumia zaidi zaidi.
Kwa wanafunzi hasa waliotarajia kufanya mtihani wa kitaifa mwaka huu, Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na washikadau katika sekta hiyo wameafikia kuwa taasisi za elimu zitafunguliwa Januari mwaka 2021, huku vyuo vikuu vikitarajiwa kufunguliwa kwa awamu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tutupie jicho DRC ambapo serikali ya nchi hiyo imewapeleka wababe wa kivita wa zamani wakiwemo wawili walioshtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa vita katika mahakama ya ICC kujaribu kuwashawishi wanamgambo katika majimbo ya mashariki kuweka silaha chini. Serikali ya Kinshasa inataka kuwatumia baadhi ya watu muhimu waliohusika kwenye mizozo mikubwa ya zamani nchini humo kujaribu kutatua migogoro ya hivi sasa kwa kupeleka ujumbe ambao umewasili Ituri wiki iliyopita. Miongoni mwao ni Germain Katanga aliyepatikana na hatia ya mahakama ya ICC mwaka 2014 kwa kosa moja la uhalifu dhidi ya binadamu na makosa manne ya uhalifu wa vita kwa kuongoza wanamgambo wa Kilendu mwaka 2003 kuvamia kijiji kimoja na kuua takriban raia 200. Mjumbe mwingine ni Mathieu Ngudjolo aliyeshitakiwa lakini alikutwa hana hatia na mahakama ya ICC.
Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini imefikia watu 200,000. Waziri wa Afya Zweli Mkhize amesema kwamba mikoa minne imeshuhudia ongezeko la maambukizi, akiongezea kwamba huenda amri ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kusalia nyumbani ikatangazwa tena. Mikoa hiyo ni Gauteng, Western Cape, Eastern Cape na KwaZulu-Natal. Wizara ya Afya hata hivyo imesema kwamba idadi ya maambukizi ingekuwa kubwa zaidi iwapo hatua za kusitisha shughuli za kawaida na kuamuru watu kusalia nyumbani hazingechukuliwa. Australia imesitisha tena shughuli za kawaida na kuamuru watu kukaa nyumbani katika mji wa pili kwa ukubwa wa Melbourne. Watu hawaruhusiwi kutoka nyumbani isipokuwa kama wanakwenda kununua chakula au dawa. Amri hiyo itatekelezwa kwa muda wa wiki 6. Uamuzi huu ambao umeathiri shughuli za kawaida za watu milioni 4.9 umechukuliwa saa chache baada ya mpaka kati ya Victoria na New South Wales kufungwa. Maambukizi mapya 199 yamethibitishwa nchini Australia na kufikisha idadi ya watu 8,800 ambao wameambukizwa virusi vya korona nchini humo. Watu 106 wamefariki. Umoja wa Ulaya umetabiri kwamba uchumi wake utaanguka zaidi ya ilivyotabiriwa kutokana na janga la virusi vya korona. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona katika Umoja wa Ulaya imeanza kupungua na watu kuanza kurejea shughuli za kawaida. Uchumi wa Umoja wa Ulaya wenye jumla ya nchi 27 umetabiriwa kuanguka kwa asilimia 8.3 mwaka huu kabla ya kuanza kukua kwa asilimia 5.8 mwaka 2021. Utabiri wa mwezi Mei ulionyesha kwamba uchumi utadorora kwa asilimia 7.5 mwezi huu kabla ya kuanza kukua kwa asilimia 6 mwaka 2021. Wanafunzi wasio raia wa Marekani watatakiwa kuondoka Marekani au kuhamia vyuo vyenye masomo ya darasani iwapo masomo katika vyuo wanaposoma sasa yatatolewa kwa njia ya mtandao kuanzia msimu mpya unaoanza Agosti. Agizo hilo limetolewa na idara ya uhamiaji Marekani. Hata hivyo, hakuna taarifa za kutosha kuhusu idadi ya wanafunzi ambao wataathirika na agizo hilo. Wanafunzi kutoka nje ya Marekani hugharamia pakubwa katika kufadhili shughuli za vyuo vikuu nchini Marekani kwa sababu hulipa karo inavyostahili. Idara ya uhamiaji imesema kwamba haitaruhusu watu walio na viza za wanafunzi kusalia nchini iwapo vyuo vyao vitatoa masomo kwa njia ya mtandao.
Na mvua kubwa imesababisha mafuriko na maporomoko ya matope yaliyofunika barabara nchini China. Kulingana na shirika la habari la serikali ya China CCTV, watu 424,000 wameathiriwa na mvua hiyo katika mkoa wa Anhui. Zaidi ya watu 1,000 wameokolewa na kuhamishiwa sehemu salama katika mji wa Huanggang. Hakuna vifo imeripotiwa kutokana na mafuriko hayo. Nyumba 17,000 zimeharibiwa kutokana na mafuriko hayo kote nchini China.
Na baadhi ya majimbo ya Marekani na nchi kadhaa zilizoshuhudia kupungua kwa virusi vya maambukizi ya korona yamelazimika kufunga tena shughuli zake za biashara baada ya kuona maambukizi yameongezeka katika wiki iliyopita. Huku Marekani katika majimbo ya Florida, Texas na California na Arizona, idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka kila siku na kusababisha hospitali katika miji mingi kutokuwa tena na uwezo wa kuwapokea wagonjwa wapya. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro, ambaye amekuwa akidharau hatari zinazotokana na virusi vya korona, hatimaye ameonekana anavaa barakoa na kuwaambia wafuasi wake jana Jumatatu kwamba amepimwa baada ya kuonyesha ishara za ugonjwa huo ikiwa ni pamoja na homa ya mapafu.
Najiepusha sasa kuwakaribia watu kwa sababu nimetoka hospitalini sasa hivi. Nimepigwa x-ray ya mapafu na niko sawa. Na kwenda kupimwa kwa ajili ya COVID, lakini nadhani niko sawa.
Matokeo ya vipimo vyake vinatarajiwa hii leo jioni saa za Brazil, wakati maafisa wa afya wa nchi hiyo wakitangaza kwamba kuna watu 65,000 waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kuifanya Brazil nchi ya pili baada ya Marekani kuathiriwa zaidi duniani na janga la corona. Mbali na Brazil, nchi za Amerika ya Kusini zinaripoti ongezeko kubwa ambako idadi ya wagonjwa katika bara hilo imepindukia milioni 2.9 milioni. Argentina imeripoti watu zaidi ya 2,600 walioambukizwa jana peke yake, huku Colombia ikiripoti ongezeko la asilimia 84. Hapa Marekani, majimbo ambayo yalianza kufungua shughuli zake kama vile Florida, California, Texas na Arizona zimelazimika kufunga tena shughuli hizo baada ya kushuhudia ongezeko kubwa la maambukizo. Meya wa jiji la Phoenix Kate Gallego amekiambia kipindi cha This Week cha ABC kwamba jimbo lake la Arizona lilifungua shughuli za biashara mapema mno.
Tulikuwa na vilabu ambavyo vilikuwa vinatoa champagne za bure kwa wateja wasiovaa barakoa. Watu kati ya miaka 20 hadi 40 ndio walikuwa wanakwenda huko, na kwa hakika ndiyo imesababisha mlipuko mkubwa wa maambukizo. Tumewaona watu wakikusanyika kwa wingi katika shughuli za kifamilia. Yote haya yanafanyika tukiwa bado katika janga hili na tatizo la kupima watu.
Katika jimbo la Texas, moja kati ya majimbo 32 yanayokabiliwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa COVID-19, baadhi ya wakazi wanakataa kuvaa barakoa na kufuata masharti ya kutokaribiana. Mfano, mashabiki wa mchezo wa farasi wa rodeo mwishoni mwa wiki wameliambia shirika la habari la Uingereza Sky kwamba kuvaa barakoa ni swala la haki zao za uhuru wa kujieleza na kujiamulia.
Kwa sababu mimi ni Mmarekani, ninahisi ni haki yangu kufanya kile ambacho ninataka kufanya kwa hiari yangu. Ninalipa kodi, ninaishi kwa uhuru, hivyo ninataka kuwa huru.
Hivi sasa swala la barakoa limekuwa mvutano wa kisiasa hapa Marekani, ambapo wanaopinga kuvaa ni wale wafuasi sugu wa Rais Trump, huku wafuasi wa chama cha Democratic na baadhi wa chama cha Republican wakisisitiza umuhimu wa kuheshimu masharti hayo ili kupunguza uambukizaji wa ugonjwa huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Wakati huo huo, rais wa Brazil Jair Bolsonaro amepimwa hivi leo na kukutwa na virusi vya korona. Jumuiya kubwa ya wauguzi nchini Zimbabwe imesema polisi imewakamata zaidi ya dazani za wauguzi na wawakilishi wa jumuiya waliokuwa wanaandamana kupinga malipo mabaya. Wauguzi wanadai kulipwa kwa dola za Kimarekani, wakisema kuwa ugumu wa maisha ulioko nchini kwa asilimia 800 unaharibu malipo yao. Rais wa jumuiya ya wauguzi Zimbabwe Enoch Dongo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba takriban wanajumuiya 13 na viongozi wa wakilishi hao walikamatwa wakati wa maandamano. Ni hayo tu katika sehemu ya kwanza, usiondoke kando ya televisheni yako.
Ni matangazo ya Duniani Leo moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wafanyakazi wa uokozi kusini mwa Japan wanaendelea na zoezi la kuokoa watu kutoka kwenye nyumba zao Jumanne baada ya mafuriko kuua watu takriban 50 katika mkoa wa Kyushu. Miongoni mwa walioathiriwa ni pamoja na wakazi 14 wazee kutoka kwenye nyumba moja ya kulea wazee. Janga hilo limetokea baada ya kunyesha mvua za vipindi kwa siku kadhaa. Takriban wakazi milioni 3 wameshauriwa kuhama maeneo hayo ya Kyushu ambayo ni kisiwa cha tatu kwa ukubwa Japan. Maelfu kwa maelfu ya wanajeshi, polisi na wafanyakazi wengine wa uokozi walikuwepo katika eneo la tukio kufukua mabaki ya majengo yaliyobomoka na matope, wakisaka wanusurika na miili ya watu kuzunguka eneo la mto mmoja unaojulikana kwa maji ya kasi kwa sababu ni rahisi kukabiliwa na mafuriko. Na mamia ya waandamanaji wanaendelea kukita kambi nje ya ukumbi wa manispaa mjini New York wakishinikiza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa kwa bajeti ya idara ya polisi. Msukumo wa kutaka tathmini mpya ifanyike kuhusu bajeti ya kugharamia shughuli za polisi ulianza kufuatia kuuawa kwa Mmarekani mweusi George Floyd akiwa mikononi mwa polisi katika jimbo la Minnesota. BMJ Muridhi anatupasha zaidi.
Valdama Santo ni mmoja wa mamia ya waandamanaji waliokita kambi nje ya ofisi ya meya ambao wanataka mabadiliko makubwa ya kimfumo na pia kupunguzwa kwa ufadhili wa moja ya idara kubwa zaidi za polisi hapa Marekani. Anasema hapo zamani afisa polisi alimpiga risasi mara mbili mmoja wa kaka zangu, na tangu wakati huo siwapendi. Idara ya polisi ya mji wa New York ina bajeti ya takriban dola bilioni 6. Waandamanaji wanataka angalau dola bilioni 1 za pesa hizo kukatwa na kutumiwa kwa huduma zingine tofauti na polisi. Huyu hapa meya wa mji wa New York, Bill de Blasio.
Tutakuwa tunaondoa ufadhili wa idara ya polisi ya NYPD na kupeleka fedha hizo kwenye miradi mingine. Maelezo yake yatajulikana baada ya mchakato wa bajeti kukamilika katika wiki zijazo.
Lakini baadhi ya maafisa wanaohudumu katika idara hiyo ya polisi wanaonya kwamba iwapo bajeti itapunguzwa sana, mji huo huenda ukashuhudia ongezeko kubwa la visa vya uhalifu, hususan mauaji ambayo tayari yameongezeka katika mji wa New York. Hata hivyo, diwani Ritchie Torres wa jimbo la Bronx ameiambia Sauti ya Amerika kwamba lengo la kukata bajeti ya polisi sio kuwapunguzia wakazi usalama wao, bali ni kuwahakikishia mazingira ambayo sio maafisa wa polisi tu ambao wanaweza kuwasaidia wakati wanahitaji usaidizi.
Kuna makubaliano kuhusu kupunguzwa kwa bajeti katika polisi ya New York NYPD kwa kiasi kikubwa. Ni lazima tuondoe dhana kwamba ukipiga 911, yaani simu kwa polisi, matatizo yako yatakwisha.
Punguzo hilo la bajeti linaweza kumaanisha kwamba mpango wa kuwaajiri maafisa wapya 1,100 huenda ukasitishwa na maafisa wa kulinda usalama katika mashule huenda wakaondolewa. Mwandamanaji Abraham Bautista anasema hata kama watakata bajeti na mambo yasalie kama yalivyokuwa, wale wenye mamlaka wataendelea kuwa nayo na hakuna kitakachobadilika. Mambo yatabaki tu kama yalivyo. Waandamanaji wanasema iwapo matakwa yao hayatatimizwa, wataendelea kukita kambi nje ya ofisi ya meya na kuendelea na maandamano hayo. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mjumbe wa Marekani amewasili Korea Kusini leo katika juhudi za kurejesha tena mazungumzo ya nyuklia yaliyokwama na Korea Kaskazini, saa kadhaa baada ya Kaskazini kutoa taarifa ikisema kuwa haina nia ya kukaa chini na Marekani na kuitaka Korea Kusini kuacha kujiingiza. Vyombo vya habari vinaripoti kuwa waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani Stephen Biegun, ambaye ameongoza mazungumzo ya kiwango cha juu na Korea Kaskazini, alitua katika kambi ya jeshi la Marekani huko Seoul na alitakiwa kukutana na maafisa wa Korea Kusini Jumatano na Alhamisi. Na tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kuwa maendeleo yaliyopatikana katika upimaji wa sampuli za COVID-19 katika maabara huko Somalia yamepongezwa na Umoja wa Mataifa kama hatua muhimu ya Wasomali kukabiliana na janga la virusi vya korona na jukumu muhimu katika siku zijazo. Hapa mwenzangu Sunday Shomari kutoka Silver Spring, Maryland anatuarifu.
Timu inayoongozwa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa Somalia, James Swan, Ilitembelea maabara kuu ya afya ya umma NPHRL ya Somalia wiki iliyopita, ambayo ina jukumu kuu katika upimaji na kuunda kikosi cha sehemu ya timu ya nchi inayopambana na janga hilo.
On 9th of April, this laboratory became functional for testing COVID-19 sample.
Aprili 9, maabara hii ilianza kufanya kazi ya upimaji sampuli za COVID-19.
Since that time, we have supported this laboratory to become operational and also to test as many samples as possible, because the laboratories always play an important role for not only detection, but also play important role for us to increase our understanding on the way the virus is circulating.
Tangu wakati huo tumeiunga mkono maabara hii kufanya kazi na pia kupima sampuli nyingi iwezekanavyo, kwa sababu maabara daima huchukua jukumu muhimu sio tu kwa kugundua, lakini pia huchukua jukumu muhimu kujua jinsi ugonjwa unavyosambaa nchini kwetu.
Baada ya mafunzo, sasa wafanyakazi wa NPHRL wanafanya wenyewe upimaji wa COVID-19. Maabara ilianza kupima sampuli za COVID-19 mnamo mwezi Aprili na sasa inaweza kupima hadi sampuli zipatazo 180 kwa siku. Uwezo wa upimaji wa sasa unaweza kuboreshwa zaidi kwa sampuli 360 kwa siku wakati wowote inapohitajika. Kati ya Aprili 7 hadi 23 Juni, NPHRL ilipima sampuli zipatazo 6572 za COVID-19. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilichangia mashine ya upimaji wa muda halisi ya Polymerase Chain Reaction PCR kwa maabara. Maabara pia iliboresha kwa haraka kwa viwango cha usalama wa bio na kuibuka kwa COVID-19 nchini Somalia.
We are really grateful with the help of WHO. We have been able
Tunashukuru sana kwa msaada wa WHO. Tumeweza kufanya upimaji wa COVID-19 hapa Mogadishu. Hapa kabla tulituma sampuli za COVID-19 huko Nairobi kwenye maabara ya KEMRI, na sasa tunazo PCR mbili hapa Mogadishu, PCR moja Hargeisa na PCR nyingine huko Garowe. Shukrani kwa WHO kwamba ilinunua vifaa hivi haraka sana wakati wa janga la COVID-19.
Wakati wa ziara yao, maafisa kutoka Umoja wa Mataifa pia walisisitiza kwamba matumizi na faida za maabara hizi tatu zitakuwa na majibu ya haraka katika siku zijazo. Mwakilishi wa WHO pia alibaini kuwa kwa uwezo kamili, NPHRL inaweza kuwa kituo cha kutegemewa kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki. Msaada mwingine uliotolewa kwa maabara hiyo ya kitaifa na WHO ni pamoja na itifaki ya uhakikisho wa ubora wa ndani na mafunzo ya mtandaoni ili kuhakikisha kuwa hatua za viwango vya ubora wa maabara zinafuatwa kwa kiasi kikubwa.
The investment that we have made on this lab is an investment for the future.
Uwekezaji ambao tumeweka kwenye maabara hii ni uwekezaji wa siku zijazo.
This laboratory will for years be able to detect any unknown and novel pathogens, be it respiratory in origin, be it viral, unknown and novel pathogens, be it respiratory in origin, be it viral, be it bacterial in origin.
Maabara hii kwa miaka mingi itaweza kugundua wadudu wowote wasiojulikana na virusi, ikiwa ni vya upumuaji au ni bakteria. Kusonga mbele, tutafanya pia uwekezaji kwenye maabara hii ili iweze kuboreshwa na kufikia kiwango cha tatu cha usalama wa biolojia.
Moving forward, we will also make further investment on this lab so that this laboratory can be upgraded to biosecurity.
Upimaji wa sampuli hizo za COVID-19 na mashine za PCR huchukuliwa na WHO kama kiwango cha juu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na katika makala yetu ya afya hivi leo, madaktari katika nchi mbalimbali zenye idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19 ambao wanapata nafuu wanasema wale walioathiriwa vibaya na maambukizi huenda wakahitaji matibabu hata baada ya kutolewa hospitali. Kuna wasiwasi kwamba huenda wakawa na matatizo ya kupumua au hata watakuwa wamepata matatizo ya mapafu kwa sababu ya virusi kuwapiga vibaya. Ufafanuzi zaidi wa taarifa hii unaletwa hapa na Khadija Riami.
Susan Cresswell alitolewa hospitali mwezi Aprili, lakini kuwa katika hali nzuri ni maendeleo ya polepole. Bado ana matatizo ya kupumua na kila mara anakuwa amechoka sana. Cresswell mwenye umri wa miaka 65 alitarajiwa kustaafu mwezi Oktoba, lakini hivi sasa hana uhakika kama atakuwa na uwezo wa kurejea kazini. Cresswell anaelezea jinsi alivyojisikia mgonjwa kwa wiki kadhaa kabla haraka hali yake kuwa mbaya zaidi. Alipolazwa hospitali, aliwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Alihitaji msaada wa kusaidia kupumua, ikiwa ni pamoja na kuwekewa mashine ya kupumua ventilator, ili kuongeza oxygen ndani ya mwili wake.
Very lovely.
Muuguzi mwenye upendo mkubwa sana hospitali alinishika mkono na kusema njia pekee ambayo wanaweza kunipima matibabu mazuri kwa hakika ni kunilaza. Halikuwa jambo rahisi kwa sababu wazo la kwanza lilikuwa ni watoto wangu, lakini sikuwa na njia mbadala kwa kweli.
Nilimweleza muuguzi nawapenda wanangu, naomba uwaeleze hivyo. Nadhani baada ya hapo sikujifahamu kabisa.
Jarida la afya la Lancet limechapisha utafiti wa madaktari waliowatibu wagonjwa 153 wa virusi vya korona. Waliuelezea kama matatizo ya kwenye ubongo kwa wagonjwa ambao wamepigwa vibaya na COVID-19. Utafiti uliripoti kuwa theluthi moja ya wagonjwa walikumbwa na hali ya matatizo ya kiakili kama vile kuvimba ubongo, wasiwasi na kusahau. Hizo ni baadhi ya dalili. Watafiti wanataka utafiti mpana zaidi ufanyike kuchunguza iwapo wagonjwa wa COVID-19 wako katika hatari. Cresswell anasumbuliwa na ndoto na mara nyingine hana uhakika iwapo anapitia kile ambacho amekiona alipokuwa mgonjwa mahututi, alipokuwa hana fahamu, au kama anapata ndoto zile zile ambazo alizipata alipokuwa hospitali.
I mean, the first 2 or 3 nights I was
Nina maana katika siku 2 au 3 za kwanza nilikuwa na hofu kubwa sana kulala, kwa sababu usiku wa kwanza au pili nilikwenda kitandani, nilipata ndoto kuwa niko mahututi, sina fahamu.
Profesa Charlotte Bolton katika chuo kikuu cha Nottingham katika masuala ya kupumua, ambaye pia anafanya kazi hospitali, anasema anawaona wagonjwa wenye dalili mbalimbali.
Some breathlessness, some cough.
Kushindwa kupumua, kukohoa, kuchoka, kuumwa misuli na kuwa na uwezo mdogo wa kufanya baadhi ya shughuli za kila siku, na pia baadhi ya ndoto za dhahiri na kupoteza fahamu ya mambo mengi ni mambo ambayo tunalazimika kuyashughulikia.
Kwa mujibu wa Bolton, baadhi ya wagonjwa wanaofanya vizuri hawawezi kurejea kazini kwa sababu ya matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Bolton anasema ni haraka mno kuanza kuelezea kwa asilimia ya ugonjwa ni ngapi kama wako wowote ambao wamepata matatizo ya muda mrefu. Hivi sasa madaktari na wanasayansi wanafuatilia kwa karibu sana iwapo virusi vimekuwa na matatizo ya muda mrefu ambayo hayakutarajiwa kwa wote wagonjwa na huduma za afya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo ya kitabibu kweli kweli, ambayo ama kwa hakika siku ya leo katika Duniani Leo ndio inakamilisha matangazo yetu hivi leo, lakini usikose kutembelea mtandao wetu wa VOA Swahili ambako kule utakutana na taarifa nyingine na vipindi vingine vya televisheni, na vilevile hapo kesho mwenzangu BMJ Muridhi atakuwa hapa kutuarifu kuhusu masuala ya kiteknolojia na biashara. Usiache kutuangalia. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, tuonane tena kesho katika vipindi vyetu vingine vya Duniani Leo.